Yes, mtazamaji wa Ayoma TV, kunako dimba la Benjamin Mkapa leo hii ikiwa ni siku chache kuelekea mchezo unaenda kwa kukutanisha Simba Sports Club wakiwakaribisha Orlando Pirates, na tayari mchezo huu unaenda kuweka rekodi lukuki ikiwamo kutumika kwa matumizi ya VAR kwa mara ya kwanza. Na hapa tunao miongoni mwa mashabiki wa Simba Sports Club kama jezi inavyojieleza. Kwanza bwana, habari yako ese?
Salama kabisa. Vipi habari zako bana?
Safi, kwema.
Kwema kabisa kaka.
Leo kunani kunako uwanja wa Benjamin Mkapa ikiwa mapema kabisa na si siku ya mchezo?
Leo mapema tunatafuta tiketi, kuwahi kuchukua tiketi mapema, kutoa usumbufu kwa siku ya mechi ambayo inakuja.
Na kuelekea mechi yenyewe, unajua kwamba kutakuwa na zoezi la matumizi ya VAR bila shaka.
Natambua hilo.
Namna kwa wanasimba, kwa soka letu la Tanzania, ukiwa kama shabiki, matumizi ya VAR kwa mara ya kwanza kwako yanakuwa na maana gani hasa?
Kwa maana ni maana nzuri kwa sababu Simba hawana makando kando, kwa hiyo tutacheza mpira kama mpira unavyochezwa. Ni vizuri zaidi kwamba kuonyesha mpira ambao unaonekana mzuri kwa sababu dunia nzima yote inaangalia mpira. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuwa na VAR kuonyesha.
Simba haina makando kando.
Haina makando kando.
Itakuwaje kama Simba ataumizwa na matumizi ya VAR kwa mara ya kwanza? Na
Sasa Simba haiwezi kuumizwa na VAR, itaumizwa vipi? Kwa sababu unachezwa mpira, mpira unaonekana, mpira wa wazi unaonekana, kama makosa yanaonekana, VAR mtu anaenda kuangalia. Kwa hiyo swala la VAR ni vitu ambavyo vinatengeneza kwamba kusionekane maonevu sehemu pande zote mbili. Kwa hiyo kama kuna maonevu unaenda kuangalia, haya ni maonevu, sivyo anafutwa, maendeleo yanaendelea. Sisi Simba kama Simba tumejiandaa kucheza mpira. Hatupo kwa niaba ya ujanja ujanja.
Simba kama Simba mmejiandaa kucheza mpira, ongea sasa na timu yako inakutazama hivi sasa kupitia Ayoma TV.
Timu yangu ya Simba mimi nina imani kabisa tumejiandaa vizuri, na kujiandaa kwetu sisi ni kutaka ushindi. Na kwa sababu ni malengo yetu sisi ni kuvuka hatua hii. Kwa maana hiyo sisi hatuna shaka na hilo. Wachezaji wako vizuri na viongozi wote tuko pamoja na tutakuja wengi kushangilia timu, na mpaka sasa hivi hapa tulipo washabiki watakiwa waje wengi ili kushangilia timu yetu, ili tukuwapa moyo wachezaji wetu.
Mtazamaji wa Ayoma TV, Bombo Nixon kwa mara nyingine tena, karibu ndani ya kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Kunako dimba la Benjamin Mkapa, na hapa ni nje ya malango ya kuingia kwenye dimba hili ambalo siku za hivi karibuni, siku chache kutoka hivi sasa, tutaenda kushuhudia mchezo safi kabisa wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo unaotaraji kuwakutanisha wawakilishi wa nchi kwenye michuano hii ya kimataifa kwa maana ya Simba Sports Club wakiwakaribisha vigogo kutoka bondeni kwenye ardhi safi na adhimu ya Madiba. Nao si wengine ni Orlando Pirates ambao wanataraji kuwasili nchini muda wowote kuanzia hivi sasa. Na kinachoendelea ni kama unavyoweza kuona mashabiki wakiwa wamejitokeza kuweza kukata tiketi, na tayari tiketi zinapatikana kwenye vituo tofauti tofauti ambavyo vimeanikizwa na wenyeji wa mchezo huu. Na kinachoendelea hivi sasa ni matayarisho na ikiwa zoezi la ufungaji wa teknolojia saidizi kwa upande wa waamuzi ikiwa inaendelea kunako dimba la Benjamin William Mkapa. Kwa kila kinachojiri kuhusiana na matukio na yote ambayo yanahusu michezo, hususan kuelekea mchezo huu unaotaraji kuwakutanisha Simba dhidi ya Orlando Pirates kwenye kombe la shirikisho hatua ya robo finali, tutaendelea kuyapata hapa ndani ya kurasa zako pendwa kabisa za Ayoma TV na Ayoma Media ndani ya YouTube. Mpaka wakati mwingine, Bombo Nixon, nyuma ya kamera ni Bruno Karolela. Asante.